Mama yako amekuja hapa na kunitupia lawama nyingi kuhusu upotevu wa binti yake. Anadai kuwa sina mafunzo mema nilompa mwari wangu.
Nikwambie kitu Damwenda.
Ndio.
Tunashindwa kutofautisha kati ya mume na mpenzi. Kwa upande wangu, endapo mume atakuwa ni mpenzi wako, basi ndoa yenu ni lazima itadumu. Kati ya mke na mume, nyoyo zao zitakuwa zimesunzika.
Ina maana unataka kuniambia Salma Mwinyi si mpenzi wake ni bali ni mume wa ndoa tu? Kwa sababu ndoa yao haina hata wiki moja. Cha ajabu kinachonishangaza na kuja kupewa lawama nyingi hapa kwangu kuhusu yeye, yani ananitia aibu kweli. Yani sijawahi kupata mwari kama yule. Yani sijui hata niseme nimechanganyikiwa.
Sidhani hilo kama litastahiki kuwa swali juu ya maongezi haya. Nachotaka kukwambia tu kuwa na amani, maana Salma yupo sehemu sahihi na penye upendo pia.
Ha? Basi makubwa. We mtoto we. Kwa heri. Karibu. Nimepata mwari mara hii.
Wandema, kwa nini umeruhusu niishi kama kunguru katika mji wangu aliyakuwa ukweli unaujua? Nimesikia na kuelewa kila kitu ambacho mlikuwa mkizungumza. Wandema, wewe ni shemeji yangu. Sio vizuri kutengeza ubaya kati yangu mimi na wewe. Haipendezi. Sio kitu kizuri.